Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Injinia wa Yanga, salamu hizi kufikie. Asanteni sana.
Bwana, kabla hujaondoka mimi nataka tuzungumze kitu kimoja bwana.
Ndio. Ndio kabisa.
Mlianza mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mkamaliza mkono wa kwanza. Sasa hizi mnaenda kuandika tena mkono wa pili.
Sawa sawa.
Ndio ile kauli ya Haji Sunday Manara mara 10 mfululizo kumfunga mtani wenu.
Yaani mpaka mama aondoke. Kwa sababu mama ana mitano ndio anakuja, ashamaliza, inakuja 10. Kwa hiyo Simba yani kama mwembe wa uani nitakuwa nafanya. Kama mwembe wa uani nitakuwa nafanya.
Mbona mnawadhihaki sasa?
Lazima tufanye hivyo hata mara 6 mfululizo kuna nini? Mara 6 mfululizo. Hapa na dabi hamna. Kwa hapa Tanzania dabi sasa hivi hamna.
Mjomba.
Injinia umefanya dabi isiwepo Tanzania. Yaani wewe injinia mtu mbaya.
Kwa hiyo yale maneno ya Ally Kamwe kusema ya kwamba mpinzani wao ni Azam na wala si Simba Sports Club ni kweli?
Uje uchukue mtu wako wa pili. Ally Kamwe naweza nikasema kakosea. Azam mtoto mdogo sana. Hawezi kwa dabi kama dabi ya mimi. Azam yani akae mbali. Huyo Ibenge Krismasi afiki. Tupo hapa hapa. Huyo Ibenge Krismasi afiki.
Mjomba. Bwana, mmemfunga mara ya kwanza hii.
Ndio.
Tutarajie tena mara zingine mbili kwenye ligi kuu Tanzania bara mnafunga tena mtani.
Nakwambia kama mwembe wa uani, tena mwembe huu sio kwa na msimu. Kiangazi unashusha embe, masika unashusha embe, msimu wa baridi unashusha embe.
Bwana Pacome Zouzoua umemuona?
Ndio. Bwana mtu mwingine huyo. Achana Pacome kwanza. Doumbia umemuona? Eko umemuona? Yanga ibalaa. Hey, hatari kaka.
Bwana, unaliona pengo la Aucho?
Pengo la Aucho nadhani naliona kwa sababu nimeona wachezaji wala kina Barakonte, kina nani Andambwile kaanza hivi, lakini kwa mimi bado naona pengo la Aucho lipo. Lakini ligi itakavyozidi kuchangamka, naamini pengo la Aucho litafutika.
Mmemuona Azizi Andambwile akifanya kazi yake dhidi ya Singida.
Azizi Andambwile, naweza nikasema usimkatie mtu tamaa.
Amerudi yule wa Singida.
Katika watu walifurahisha Azizi Andambwile, wewe nao kiwemo, umefanya kazi chafu leo. Yaani Azizi Andambwile kwanza nampongeza kocha wa viungo. Wachezaji wangu wako vizuri, wako fitness, yaani wana akili, wamechangamka. Simba kocha wa fitness hamna. Wao tumeona wachezaji wale kila mtu apoteza. Yaani wamechoka, wavivu kabisa.
Natarajia taarifa kwa umma kuonekana kwa Fadlu kufukuzwa.
So far tu kuanzia Mangungu, Mo, Tiageni ndio anayekwamisha Simba. Ndio anayekwamisha Simba.
Kina nani hao?
Mangungu, Mo, Tiageni wote waondoke. Ili Simba ifanye ifunge Yanga. Mangungu, Mo, Tiageni wote wasepe.
Kwa hiyo hii ni zawadi sasa kwa uongozi wa Simba.
Sio zawadi.
Au zawadi kwa Mohamed Dewji ambaye aliteua bodi yake na kukaa pembeni.
Yaani Mohamed Dewji sio mtu wa mpira. Mnavyosema mtu wa mpira mueleweke. Sio umenielewa?
Nakuelewa.
Nadhani wewe mmeona pale. Haiwezekani wewe utajiri wachezaji, wewe kwenda kwa Dubai huko. Umtajiri mtu huko yupo na Kemari, hujamuona. Unaniona ambiwa tu bwana nataka huyu. Lakini mmemwona engineer anavyopoint watu.
Bwana, ukikutana na shabiki yoyote wa Yanga wa Simba Sports Club kwa sasa, unamwambia kitu gani?
Ahamie Yanga. Ahamie Yanga. Ahamie Yanga.
Unasikia gani wanasema mipango ya Rajiji?
Mipango ya sasa Jiji anafanya nini pale? Kama kuonewa Yanga. Hao mjangalia mpira waandishi. Umeona bwana. Kwa mimi nashukuru sana. Lakini injinia ana zawadi yake. Na dada yangu mbichi. Injinia kama anagonga mtu wa pili aje Chanika.
Bwana, shukrani sana bwana.
Nashukuru ndugu zangu.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.